Mambo vipi? Karibu sana kwenye Yaliyojiri. Kama ilivyo ada, tumewaahidi watu kuwapa chakula ambacho kinastahili.
Naam.
Tunajitahidi sasa hivi kuhakikisha kwamba kila wiki watu wanakula vyakula vyao kupitia Yaliyojiri.
Kabisa. Mwendo mchibue. Hamna kusimama.
Uko vizuri lakini?
Niko vyema.
Abduli Writer, mzee wa nini?
Alhamdulillah.
Kilinge.
Mzee wa Kilinge kumekucha.
Hivi hii mzee wa Kilinge ni nini? Mimi nanichanganya unajua.
Mzee wa Kilinge. Na hiki ndo kilinge chenyewe sasa.
Ndio hichi hapa. Tunapiga story, tunajadili.
Tunajadili, tunazungumza.
Bwana, karibu sana kwenye mjadiliano wa mada tofauti tofauti ambazo zimetokea kwa maana ya habari, na hizi habari zinakusanywa kutokea sehemu mbalimbali duniani. Na leo tutakuwa na habari pia za ndani, lakini pia tutakuwa na habari moja kubwa kutokea kule nchini Marekani ambapo ni kasoro tu watu almost 10 to 14 vifo vya idadi ya wagonjwa wa corona viweze kufikia 200,000.
Kabisa. Ndio. Gonjwa bado linaendelea.
Na Marekani bado ugonjwa unaendelea. Kwa hiyo lawama nyingi zinaenda kwenye serikali ya Donald Trump.
Tuombe.
Wenyewe wanasema kama ni mtu ambaye hajawajibika sana.
Kwamba
Hiyo ni moja ya sehemu ya habari ambayo tutakuwa nayo kwenye anga za kimataifa.
Okay.
Lakini pia kutokea kule Nigeria, BBC wao wametoa documentary ambayo imeonyesha kwamba kuna mlipuko wa mafuta ambao uliwahi kutokea kule Nigeria na kusababisha maafa kwa watu wengi sana.
Okay.
Lakini moja ya kitu ambacho kilitokea kule ni ile pipe ya mafuta ililipuka karibu na shule. Karibu na shule.
Mtihani huo.
Kwa hiyo ile shule yote baada ya dakika 0 ilikuwa imekufilia kote huko, imeshaharibika. Vifo vilitokea, lakini pia ingawa idadi ya wanafunzi wengi walipona. Sasa walichokifanya wao ni kuchunguza kweli ilikuwa ni ajali ya gari ambalo liligonga sehemu kama vile ambavyo liliripotiwa mwanzo ama ilikuwaje, lakini wamegundua kwamba ilikuwa ni vitu vingine ambavyo hivyo imeenda lawama moja kwa moja kwenye serikali ya Nigeria kwamba walishindwa kuwajibika kwenye kufuata utaratibu ambao uliwekwa kwenye lile bomba, kwa sababu lile bomba liliwekwa na approximate ya kuweka lile bomba ilikuwa ni miaka 25, lakini mpaka leo hii limezidi.
Au ni vitu vingine. Okay. Imezidi.
Kwa hiyo inawezekana pengine maengineer mbalimbali wametoa comments zao kwamba inawezekana
Na hiyo sio Nigeria tu, hata hapa kwetu unakutana na nguzo za umeme zina hali mbaya.
zimekaa muda mrefu. Yes, of course.
Nadhani ni muda wa kuchukua ni angalizo na watu kuchukua hatua mapema.
Watu kuwa macho na kuhakikisha vitu vinafanya maintenance. By the way, weekend hii tulikuwepo Zanzibar kwenye ufunguzi mkubwa wa mradi wa ZSSF pale eneo la Mbweni kule Zanzibar, ambapo ZSSF wamefanikisha kufungua makazi apartments ambazo takriban kaya 210 zitanufaika na huo mradi as usual.
Nimeona she, nimeona. Jambo jema sana.
Lakini pia hiyo sherehe ilihudhuriwa na ufunguzi huo ulifanyika na Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Ali Shein, akiwa pamoja na makamu wa rais, Balozi Idi, lakini pia kulikuwepo na waziri wa fedha wa Zanzibar ambaye naye pia tulipata wasaa kuzungumza naye machache akazungumza, lakini akiwepo pia na mkurugenzi mwenyewe Sabra akiwa anawakilisha sasa wafanyakazi mwanamke na nusu.
Kabisa. Ndio. Sawa. Machano. Mwanamke na nusu huyu mimi namuita. Huyu mwanamke na nusu.
Vitu kama hizo. Kwa hiyo
Iron Lady. Wazungu wanasema.
yeah, of course.
Mama ni mchapakazi na unaona juhudi zake.
Na sasa tulipata time pia kuzungumza na Sabra.
Ndio.
After all tulipiga naye story, na moja ya issue ambayo mimi nilitaka kuijua zaidi kutokea kwake, wakati Mheshimiwa Dr.
Okay.
Mwinyi akiwa kwenye kampeni eneo la Nungwi, alizungumza na wakazi wa Nungwi, akawaambia kwamba anafanyia kazi.
Okay. Okay.
Moja ya changamoto ambayo ameipata akiwa anazunguka sehemu nyingi ni kuhusiana na issue ya unyanyasaji wa watoto wanawake wa kijinsia kwa ujumla kule Zanzibar.
Ndio. Sawa kabisa.
Hiyo ni changamoto ambayo yeye Mheshimiwa Dr.
Wow.
Mwinyi alisema kwamba ataifanyia kazi. Sasa na mimi nilimuuliza Sabra kwamba wewe umekuwa ni mwanamke ambaye unaongoza taasisi kubwa, taasisi ambayo ina miradi mikubwa, umenielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeshawahi kupata challenge yoyote? Umeshawahi kupata aina yoyote ile ya kwamba wewe ni mwanamke unaongoza hapa na vitu vinafanyika? Of course miradi ya real estate ambayo inasimamiwa na ZSSF ni mikubwa sana.
Mikubwa sana, mikubwa sana.
Alitoa jibu lake kuhusiana na hiyo issue, alizungumza na kikubwa, tukamsikilize kwanza alafu tutarudi.
Alizungumza nini? Alizungumza nini? Okay. Sawa.
Sawa.
Hilo ni jambo la kawaida sana, sio tu kama mkurugenzi, bali mwanamke mwingine yote. Kinadharia, kisaikolojia, kitabia, tulivyo na tamaduni zetu ni kwamba anapokaa mwanamume mwanamke hatoboi. Ndio kawaida tulivyo. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kama mimi huwa hata sipigishani nacho kelele wala sipendi kukiaddress sana, lakini kazi zangu kama hivi mtu akiziona zikisimama, basi sina haja hata kumwambia kwamba mimi huna haja ya kunyanyasa na uwezo nao. Ukiona hiyo kazi mwenyewe utajijua kwamba uwezo upo na wanawake wanaweza. Kwa mimi hupenda zaidi kulisemea swala hilo kwa vitendo zaidi, na naamini ukiangalia majengo yalivyokamilika huna haja ya kuambia kwamba tunaweza.
Naam, umemsikia sasa Madam Sabra, Sabra Machano ni mkurugenzi huyu wa taasisi ya ZSSF, of course tunamzungumzia hapa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na huyu mimi namuita mwanamke na nusu. Namuona amezungumza vitu vingi sana. Amezungumza na amekiri kwamba yeye mwenyewe pia ni, siwezi kusema muhanga, muhanga ni mtu ambaye muhanga ni mtu ambaye anajitolea, anaingia na bomu sehemu anaenda kulipua.
Ni muhanga wa hicho kitu, kwa maana yule ame give up, eh? Ehe.
Na nadhani Kiswahili sahihi na sanifu sana ni mwathirika wa hili jambo.
Mwathirika ile kitu. Yes.
Unanielewa? Kwa sababu jamii tuliokuwa nayo tunaishi sana katika mifumo ya jadi, ya mila na desturi sana. Na mara nyingine hizi jadi na mila na desturi si rafiki, kandamizi sana, especially kwa mabinti na kwa wamama kwa ujumla wake.
Ni kandamizi.
Kwa Sabra kama Sabra kukiri na kuzungumza, na ukimwangalia sasa hivi mimi naweza kusema she's a heroine. Babu anaendesha taasisi kubwa na ambao sisi tumekaa tukiishi na tukiamini kwamba taasisi kama zile huwa zinakuwa run na nani?
Na wanaume.
Na wanaume.
Na kikubwa pia alichokizungumza kwenye moja ya majibu yake ni kwamba yeye hana muda wa kusema amjibu kila mtu ambaye anatoa maoni juu yake, isipokuwa yeye anachukua muda wake kuweka kwenye vitendo.
Kabisa. Kabisa.
Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa wanawake wa sasa wawe, badala kukaa na kuanza kuandikiana status.
Kabisa, kabisa.
No, mtu kama ameona wewe huwezi, hemu muoneshe kwamba wewe unaweza, kama vile ambavyo yeye amesha approve wa Zanzibar kwamba ameiweza ile taasisi, manake imani juu yake sasa tayari ipo.
Kabisa. Ni kubwa. Na mimi nataka nitoe wito na nimependa sana katika sera ya Mheshimiwa Mwinyi aloizungumza, vitendo vya kikatili vipo na vinafanywa na watu wa karibu sana na familia zetu.
Umeelewa vizuri, eh? Vipo na vinatokea. Watoto wananyanyasika, wanawake wananyanyasika.
Kabisa, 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 kabisa. Na kama unavyojua tunaelekea katika kuazimisha umoja, I mean, kuazimisha siku ya mtoto wa kike duniani, UNO.
Ndio, ndio, ndio.
Girls, wasichana ni wanawake tarajali. Nadhani huu ndo muda wa kuwa mold, huu ndo muda wa kuwatengeneza, wa kuwajenga.
Kuwajenga.
Babu, kama tunataka mwanamke bora, basi tuanze kumtengeneza msichana bora hapa chini.
Sawa. Umemsikia hapo mzee wa Kilinge namna ambavyo amekudadavulia kwa uzuri kabisa kuhusiana na hicho.
Kabisa.
Kwa hiyo kumetokea mambo mengi, of course Zanzibar ni summary kutokea tukio kubwa lilofanyika la kihistoria ambalo limeandikwa, lakini pia Mheshimiwa Rais wa awamu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nimegundua kitu kimoja, ni moja ya Dr.
Ndio. Ndio.
Ali Mohamed Shein, ni moja ya marais ambaye amekubalika sana. Na katika wakati wake wa uongozi wake hakuja kuwa na kelele nyingi za kulalamika. As you know, Wazanzibari pia nao wako very straight, kama kitu iko hivi iko hivi.
Muungwana. Najua.
Lakini ni mtu ambaye yenye nyekundu ya ni mtu ambaye amefanya vizuri, na unaona feelings ile ya wananchi na kulikuwepo pale na bendi ya wajelajela.
Wao wanasema hii nyekundu, hii nyeusi.
Hii bendi inamilikiwa na jeshi la magereza.
Okay.
Walimuomba, walikuwa wanamuuliza mheshimiwa, unatuachaje unavoiacha hii miaka yako 10 umeiongoza Zanzibar, unatuachaje?
Naelewa. Naelewa. Naelewa.
Unaona kabisa wale watu sio kwamba wanaongea kwa ajili ya kupamba kama ilivyo watu wengi wanavyofanya, wanazungumza, umeelewa, kutoka moyoni mwao kwamba unatuachaje.
Ni dhamira ya dhati. Wanazungumza na nafsi zao. Naelewa.
Na unaona kabisa mheshimiwa yuko anapata ile huzuni, anaambia msilalamike, ndivyo maisha yalivyo, maisha lazima yaendelee.
Ila mimi najua kapata mrithi.
Ndio kampata.
Mrithi kapata. Yaani pacha yake yuko pale.
Sawa. Okay, moja ya story nyingine kubwa iliyotufikia mezani kwetu kwenye yaliyojiri bana, ni kuhusiana na zile tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba chama cha ACT Wazalendo kimeungana na Chadema.
Ndio.
Sasa Bernard Membe
Ndio. Sinaambie?
ambaye yeye ni mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia ACT Maendeleo ametweet na kuwaambia Watanzania kwamba hizo taarifa ni za kughushi, sio kweli, na kwamba yeye bado ni yeye ndo aliyeteuliwa kugombea kiti cha urais kupitia ACT Maendeleo na bado ataendelea kusimamia pale.
Ndio.
Kumekuwa na tweets za namna hiyo ambazo zinasambaa za kipropaganda na vitu kama hivyo, na yeye ameipangua hiyo.
Kwa hiyo Watanzania wanasema kwamba ACT na Chadema wameungana,
Na Chadema wameungana. Ni kwamba ACT wao walinyosha mikono juu
kwamba vita hii haiwaweze.
hawawezi. Hiyo ni watu ambao wame nini?
Na kwa nini watu wanaiandama ACT? Kwa sababu nimeona hata zile picha ambazo yule bwana anaonekana huko jukwani huko pekee kama kisiwa, kasimama namna hii na watu wanne kama kibanda cha tusheni. Sasa sijaelewa ni watu wanataka kuwavunja mapema iwezekanavyo kabla hatujaingia katika uchaguzi, kwa maana hatujaingia kupiga kura, au tatizo ni nini?
Kuimaliza ACT au vipi? Hapa tatizo ni nini? Na of course chama cha ACT, kwa maana kwamba sasa hivi lazima tukizungumzia chama cha ACT kama ni Membe, kama kiongozi wa nafasi nyeti katika chama ya kuiongoza Tanzania.
Kwa kweli. Ni kweli.
Msaidizi wake aliwahi amekamatwa na jeshi la polisi, ingawa pia baadaye zilisambaa habari kwamba ametekwa, lakini askari polisi, kwa maana jeshi la polisi walikuja waka clarify kwamba hakakamatwa
Ah, ya, nimeiona hiyo taarifa, nimeiona kwamba bwana kakamatwa kweupe, mbuzi anakula majani mchana.
mchana.
Msizushe jamani.
Sasa kwenye ile issue ya kugushi, yani hiyo story ya kwamba Membe wame give up, wanasema kwamba serikali imekamata pesa za ACT kurani uchaguzi ambazo yule msaidizi wake alikuwa anatokea Dubai, na yeye mwenyewe Membe pia aliweka clear kwamba yeye alikwenda Dubai kwa masuala yake, kwa sababu amekuwa na utamaduni huo kwenda Dubai mara kwa mara.
Eh. Dubai. Okay.
Moja ya jambo la msingi ambalo linampeleka Dubai ni kwenda kufanya check up ya afya yake na vitu kama hizo. Kwa hiyo wamemkamata.
Kwa hiyo hapa ndani hospitali haifanyi kazi au wanamuogopa Nesi Mwasu?
Sasa yule msaidizi yake hapana.
Eh.
Unajua huduma za afya zinatofautiana, eh?
Lakini hapa ndani tumeboreshewa kila kitu sasa hivi.
Ni sahihi, lakini si unaona kuna baadhi ya magonjwa kama inahitaji daktari bingwa zaidi ambaye hapa hayupo ki professional, huwa unapewa kibali cha kwenda kutibiwa, rufaa, kwamba nenda kaangalie kwa namna hiyo.
Kila kitu kiko sawa. Kuna haja kweli ya kusafiri? Ah. Kibali cha kwenda rufaa. Sawa. Kama hivyo ndivyo sawa.
Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi ambayo Membe amekuwa akimuandama, kwa maana kwamba hiyo issue ya watu kusambaza habari ambazo si za kweli, lakini pia msaidizi wake amekamatwa na vitu kama hizo, na pengine inawezekana habari ambayo inaumiza zaidi ni kusema labda Chadema pesa za kutokea Dubai sijui I mean ACT pesa za kutokea Dubai sijui zimekamatwa.
Si za kweli.
Unajua inaipa picha mbaya kwamba inawezekana kuna watu wanawasapoti ACT maendeleo kule kutokea nje, lakini
Kwa kweli. Kutoka nje. Kwani ni mbaya wao kusapotiwa na watu wengine kutoka nje?
sidhani ni kama ni mbaya, lakini namna gani hizo fedha zinaingia, kwa sababu kwa same pia baadhi ya story nimekuta watu wanazungumza kwamba alikamatwa na pesa ya airport yule msaidizi wake.
Zinaingia. Aha.
Kwa hiyo obviously yeye msaidizi wake hana pesa, ni pesa nyingi of course, yeah.
Na ina maana hiyo pesa sio 850, ni pesa nyingi. Jamani, sio 250 wala sio shilingi 12,300.
Na unajua utaratibu wa kila nchi, ukiingia na sehemu kuna kiwango ambacho unatakiwa upite nacho airport, pesa kwenda nazo nje ama kuingia nazo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa wanaogopa mambo ya ufisadi, mambo ya uhujumu uchumi, utakatishaji pesa na vitu kama hizo.
Nakubaliana na wewe. Utakatishaji pesa na vitu kama hivyo.
Hiyo ni moja ya story kubwa ambayo imejiri na imeendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali.
Ya kijamii.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Haya, tukiachana na hiyo, kuna ingine pia, kwa sababu sasa tuko kwenye issues za uchaguzi, na unavyozungumzia issue ya uchaguzi ama kampeni ambayo imekuwa ikiendelea, ndio issue nyeti, ndio issue ambazo watu wanatakiwa wahabarishe, watu wazijue, kwa sababu uamuzi unaofanyika kwenye kampeni, kwenye kumchagua ama kupata ruksa kwenda kufanya maamuzi Oktoba 28 ni maamuzi ambayo yanatengeneza mustakabali wa maisha yako kwa miaka 5 inayofuata.
Ndio. Za uchaguzi. Sawa kabisa. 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 Kabisa.
Kwa hiyo sio jambo la mchezo mchezo, na wala sio jambo ambalo linahitaji utoto, na wala sio jambo ambalo linahitajiwa kushawishiwa kwa kitu kidogo tu ambacho hata wewe pengine ukikaza unaweza kukitafuta na ukakipata.
Inayofuata. Sio lele mama hiyo. Kwa kweli. Kofia, kanga.
Umeelewa vizuri? Kofia, kanga, sijui nini.
Ah, mimi nilishawaambia.
Na kumekuwa na picha mbalimbali za viongozi mbalimbali sasa hivi wako karibu sana na wananchi wao.
Kataa.
Unaona viongozi wengine wanakuna mpaka nazi, kuna wengine wanabeba mizigo kuwasaidia wananchi, kuna wengine wanaenda shambani.
Akikupa kanga, alafu kuna mtu akaniambia hivi kama utawaona hao. Wakishapata.
Wakishapata ndio
Kama utawaona. Akikupa mtu kanga mwambie akupe na kiroba cha sabuni ya kufulia hizo kanga maisha yake mpaka atakapochoka.
maisha yake yote ya miaka 5.
Asikupe tu t-shirt bila hela ya sabuni kwa miaka 5.
Au akikupa pesa basi akupe pesa ambayo ita budget miaka 5, sijui tuone hawezi kuwezea wapi.
Uone kama ataweza. Uone kama ataweza. Ndio ujue hapo huyo ni mtu ambaye anakuchukua tu, anakuchota.
Sasa kwenye kampeni kuna kuwa na mambo mengi.
Ndio.
Kila mgombea huwa anazungumza sera zake ili apate uaminifu wa kuweza kuchaguliwa kwenye nyadhifa mbalimbali ikiwemo udiwani, ubunge pamoja na urais.
Kweli kabisa. Kabisa. Na urahisi hapo tu.
Sasa kutokea kwenye swala la kampeni ni kwamba kumekuwa na Story kutokea chama pinzani, yani inamaanisha kutokea chama tofauti na Chama cha Mapinduzi cha CCM, ambacho moja ya mgombea alinadi sera ya kuitaka Tanzania iweze kujitegemea, kila jimbo iwe na sheria zake na utaratibu wake na kiongozi wake, ingawa pia anaweza kawepo kiongozi mmoja ambaye anaishukulia nchi kama kiongozi wa nchi moja.
Sawa.
Lakini kwa mfano Marekani wao wana states tofauti tofauti, kwamba kila ukienda state, ukienda California utakutana na senator California ambayo yeye ana act kama rais wa ile sehemu, na wao wanakuwa na sheria zao na utaratibu wao ambao hauingiliani upande huu na upande ule.
Wa ile sehemu, sawa. Na mtu mwingine.
Sasa hicho kitu kimemgusa sana mgombea wa Chama cha Mapinduzi, manake Dr. John Pombe Magufuli, ambapo ametoa comment na kuambia Watanzania wakati akiwa kwenye ziara yake ya kampeni kwamba amesikia sehemu na amesikia upande wa pili kwamba kuna ndugu zetu wanasema wanataka kuigawa nchi kwenye majimbo na kwamba wakipata urais Tanzania wataigawa vipande vipande.
Pombe Magufuli.
Niliposikia nilishangaa sana. Huyu ni Rais Magufuli ambaye pia ni mgombea wa tiketi wa Chama cha Mapinduzi. Alisema alishangaa sana, na kikubwa alichoshangaa aliendeleza kwa kusema kwamba nchi hii imejengwa na Mwalimu Nyerere, tukapata uhuru, lakini tukaweka wote kwa kitu kimoja.
Sawa. Sawa.
Na ukimsikia mtu anasimama bila uoga, bila kumwogopa Mungu, kwamba akipata nchi anaigawanya vipande vipande iwe majimbo, muwafundishe kwa kuwanyima kura wanakotupeleka siko. Yeah, ni maneno ya kampeni. Mgombea huyu atasema kwamba muwape wao wapate kura, wanyimeni, kwa sababu huko wanakokwenda siko.
Kwa kweli. Ndio tuwafundishe.
Sasa kilichotufanya sisi tuijadili story
Kwa hiyo hawa wanasikilizana hawa. Huyu anapozurura anasikia na mwenzie.
Wanasikilia huyu anamsikiliza, wanasikilizana.
Ah, sawa.
Hii si inaitwa piga nikupige. Unajua sasa
Piga nikupige. Natafuta weakness yako, mimi ndo naruka nayo Kimasai hiyo hiyo.
nalalia hapo hapo hiyo hiyo. Ndio maana unaona huyu anasema ndege hazifai.
Sawa.
Magufuli anambia sasa ndege wewe umekuja kwa ndege hapa. Kwa nini unasema hazifai?
Ulikuja na bajaji, ulitembea mchaka mchaka.
Ulikuja na bajaji? Unavyosafiri kwenda sehemu mbalimbali unatumia usafiri upi? Kwa kila mtu anaangalia weakness ya mwenzake, anapita nayo. Sasa hii ni moja ya issue ambayo ina trend sana right now.
Na trend kweli. Nimeiona.
Tunazungumzia kuigawa Tanzania. Na kwenye mtazamo ukiangalia sehemu ya comments na baadhi ya watu mbalimbali ambao wanaliangalia hili swala kwa kina, wanafikiria kwamba endapo kama Tanzania ikigawanyika katika majimbo, maana hapa kuna sura ambazo tunazitengeneza.
Ni kweli.
Kwanza kutakuwepo na sura ya ukabila.
Kabila na kuna madaraja yatakuwepo mengi sana.
Umeelewa? Yatakuwepo mengi sana.
Kuna watu watakuwa privileged. Itatokea tu kuna watu watakuwa bora kushinda watu wengine.
Kushinda watu wengine. Kuna kabila hilo litajifanya ndio linaiongoza nchi ya Tanzania, jimbo.
Either of course, babu, hata hao kwenye hizo states anazozungumza hazifanani. Kuna watu wako bora kushinda watu wengine kwenye hizo hizo states.
Ndio.
Ukienda California kuna kitu ambacho na Texas, kwa hiyo wako tofauti kabisa kabisa kabisa.
Kuna ni tofauti yani, kwa mfano ukienda New York, wako privileged kutokana na wapi mtu anatokea.
Na hata shule kuna sehemu nyingine wana shule nzuri zaidi, yani college ambayo ni yani tunatofautiana.
Kuna wengine
Kwa hiyo ina maana unavyotugawa utagawa hadi miundombinu, utatugawa hadi huduma za kijamii.
Huduma za jamii za kawaida itakuwaje?
Sasa sijui itakuwaje na liendele wale watu wa huku
Kwa nini aliendele bwana? Mpwapwa huko mbona uzungumzi?
hata kwa kwako kule na Liendele kwako.
Njombe, Njombe Ludewa huko.
Basi sawa, mimi nimetaja tu mfano.
Unajua Kimbwenini, Songea huko ndani ndani.
Mfano hali hii tu huko hapatazamiki.
Sawa sawa. Inakuwaje?
Sasa hivi itakuwaje kama tukifikia hatua ya kupagawa?
Nani ambaye
Babu, kuna sehemu ambazo tayari ziko vizuri, barabara ya Kilimanjaro wewe unaijua.
Kwa hiyo wewe unaungana na mtazamo wa Mheshimiwa Rais kwamba hicho kitu hakifai.
Mimi haipendezi bila kumung'unya maneno.
Na hata ukirifaa kwenye swala la umoja, kwa maana ya hicho kitu tunachokizungumzia hapa, uhuru wetu sisi tumeupata na tukaunganishwa na kitu kimoja, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais amerifaa kutokea kwa Nyerere.
Ni kweli.
Lakini pia Nyerere alishawahi kuzungumza kwamba ukabila ni kitu kibaya.
Sana sana.
Ukabila utawagawa wananchi, alafu sumu ya ukabila ni kwamba mtabaguana kwa makabila, umeelewa?
That's very true.
Mtabaguana kwa rangi.
Sawa.
Mkishamaliza huko kote mtaanza kubaguana wenyewe kwa wenyewe kwamba sisi wote ni Wachaga.
Kwa wenyewe.
Wewe Mchaga wa Kishumundu, wewe Mchaga wa Mwanga, wewe wa Kibororoni, ehe, itakuwaje?
Ni kibororoni. Hamna kitu.
Haya, wewe unatokea Kasulu, wewe unatokea Kazuramimba, wewe Kazuramimba, wewe sio wewe wa Kibondo sio, mimi ndo Mkigoma mwenyewe, umeelewa?
Mikibondo. Kwa kweli, kwa kweli.
Wa Makonde na wao wataanza kugawana, wewe wa Newala, wewe wa Tandahimba, wewe Msumbiji, wewe haufai.
Wewe Msumbiji tukurushe kwenye mto haraka iwezekanavyo.
Kwa hiyo hicho kitu kitaleta hiyo sura ya kwa maana ya kwamba namna hiyo.
Kwa hiyo sura.
Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo?
Sijui yeye alikuwa anafikiria nini. Nadhani leo akikaa leo saa peke yake sasa anaanza kudigest, ataona, atasema Nadhani hii nitoe rai kwa wote watiania, wagombea, ifike wakati Unapoongea sera zako, basi uongee sera makini, sera halisi zinazotendeka.
Kuigawa kwa misingi ipi? Atajua kwamba Ambazo wananchi watakuelewa, ndio zinazotendeka,
Usituambie vitu vya kujenga ngome hewani. Babu, kuna vitu vingine unaona kabisa ni vya kufikirika, haviwezi vikatendeka hata ndotoni, na hata vikitokea havina impact, vitatugawa.
Ndio haviwezi kutokea. Kwamba unamaanisha kwa mfano ile sera ya ubwabwa haiwezi kutokea?
Hayo yako ndugu yangu, hayo yako.
Nakuuliza, haiwezekani? Yani kwamba
Kwanza ule bubwa yupo mpaka sasa hivi anaendelea.
yupo anaendelea, kwani asiendelee kwenye kampeni?
Watu wanakula wali, na sio wali, yeye anataka ubwabwa.
Asi nimeona kwenye kampeni watu wanakula ubwabwa.
Maana kuna tofauti kati ya wali na ubwabwa.
Yeye mtazamo wake kwenye swala la ubwabwa ni kwamba anataka watu wale ubwabwa, watu wakishiba.
Anapita nao, na alisema kwenye kampeni zake huwa atatembea nao.
Nimeona kwenye ufunguzi watu walikula ubwabwa.
Mpaka sasa hivi anaendelea, lakini alipigwa stop ule nakumbuka na TAKUKURU. Na TAKUKURU na tume ya uchaguzi nadhani wote waliingia.
Ilikuwaje tena? Kulikuwa kuna mambo.
Walimwambia bwana,
Hizi mambo naongea sio.
naye akapandisha mabega juu akasema na nyinyi wasanii, kwa ubwabwa ndo wasanii wao.
Sawa.
Mimi sijui.
Umeona hiyo bana. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo issue ambayo chama cha upinzani kilizungumza kuhusiana na kuigawa Tanzania katika majimbo? Unaamini kwamba Tanzania tukigawanyika leo, ikawa jimbo la Kigoma mjini ni Kigoma mjini, na jimbo la Kazuramimba ni jimbo la Kazuramimba labda, au jimbo sijui la wapi la huko, kusiwe na muingiliano, kwa maana kwamba kila jimbo lijitegemee.
Kabisa.
Wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo? Unaweza kuandika maoni yako kupitia sehemu ya comment na sisi pia tutayapitia, lakini kwa faida wengine pia na wao wataona mtazamo wako wewe uko wapi kwenye hiyo issue. Moja ya issue nyingine kabisa, kabla tujaingia kwenye mambo ya burudani na mitandao ya kiburudani, nilizungumza hapa kuhusiana na issue ambayo imetokea Marekani ambapo watu wanaofariki kutokana na majanga ya corona wanazidi kuongezeka.
Okay. Corona kuongezeka.
Sasa Marekani imebakisha tu wagonjwa almost, yani mpaka sijajua kule saizi ni saa ngapi, lakini kwa muda ambao nimeiona hii habari kutokea CNN ambao wakiwa wameripoti na vyombo vingine vingi vimeripoti, vinazungumza kwamba hali ni mbaya, kwa sababu unavyozungumzia Marekani kufa watu zaidi ya 190,000 ambao saizi wanakimbilia kufikia 200,000 ni jambo kubwa na ni janga la kitaifa, lakini kidunia nzima kiujumla.
Saa hizo hizo. Okay. Kubwa sana.
Na pengine lawama nyingi zinakwenda kwenye serikali ya Donald Trump, ambavyo wao wanaamini kwamba pengine uwajibikaji kwenye swala hili haukuwa sahihi, ingawa pia serikali ya Donald Trump imeitupia lawama China pamoja na WHO kwa wao kutokuwa wawajibikaji kwenye hili swala, na pengine madhara ambayo yanatokea Marekani, Trump anaamini kwamba hawa WHO wao walitakiwa wahusike, na ndio maana tunafahamu kwamba alisema anajitoa kwenye kuichangia WHO kwa maana kuendesha shughuli zake za kila siku.
Na wahurumia. Kila siku.
Kwa hiyo wananchi wenyewe wa Marekani wenyewe kila siku wanalalamika, wameshachoka kukaa ndani lockdown, kwa sababu shughuli za kiuchumi hazifanyiki, zimesimama kwa kiasi kikubwa.
Kukaa ndani. Zimesimama, zimedorora.
Wanaopiga hela ni wale ambao wanafanya kazi online. Kwa mfano kampuni ya Amazon imeshakuza wameshapiga hela nyingi sana, kwa sababu wao ni watu ambao pia wana deal na mambo ya kuuza vitu online, deliver na nini. Wapo wale baadhi ambao wanaweza kufanya kazi katika mazingira hayo, kwa hiyo asilimia chache, yeah.
Of course ni asilimia chache kati ya asilimia nyingi.
Na lockdown ndio inamfanya Roma amekaa almost mwaka mzima asikutane na mke wake. Yuko Marekani kwa sababu hawezi kutoka kule kuja Tanzania na vitu kama hivyo.
Inaitwa huku wa huku, wa kule wa kule.
Wakule wakule, na anajitahidi kutreat mke wangu, mwanaume pekee ambaye nimewahi kukaa mwaka mzima bila kuona na mke wangu. Ni shujaa of course, lakini kwani ni shujaa au ni kwa sababu tu ya amepigwa pini?
Unajuaje? Tunajuaje?
Sawa.
Unajuaje? Na anafanya biashara gani kule?
Kwa hiyo kule alienda kwa kazi zake, lakini saizi nimeona kwa sababu ule ni msanii of course, tumeona kuna nyimbo ambayo imetoka wakati akiwa kule, kwa inawezekana bado anaendelea kufanya kazi zake za muziki, lakini kuwepo Marekani ni exposure.
Exposure.
Tunamtarajia Roma tofauti ambaye atatoka akitokea kule Marekani baada ya kukaa mwaka mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo pengine tutaona changes pengine hata kwenye muziki wake, tutaona changes kwenye lifestyle, tutaona changes kwenye vitu vingi sana.
Hopefully, hopefully.
Sasa tukirudi huko mjini Instagram bana, moja caption ambayo ina trend sana ni ile comment ambayo aliitoa shabiki mmoja kwa Konde Boy akitaka kumsikiza kwamba bwana, kwanza kabla hatujaenda kwenye comment, Rais Magufuli pia ameingia jijini Dodoma leo, na moja ya picha ambayo ina trend ni Rais Magufuli akiwa amevaa kofia, amegeuza nyuma, amevaa kisela, na hii ni kwa sababu alivyofika Dodoma alipokelewa na vijana, akaona vijana wanamsupport sana, kwa hiyo naye akaamua kuwa support.
Okay. Sawa. Okay. Nyuma. Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya picha ambazo zina trend sana ambayo ikionyesha amepiga cap hivi nini, rudi nyuma hivi, ana shine na vitu kama hizo.
Lazima. Anabadilika bwana, anabadilika.
Ni moja ya story kubwa sana.
Lazima abadilike.
Sasa ni kwamba Kilichotokea, yule shabiki wa Harmonize alitaka kujua ni nini maoni ya Harmonize kuhusiana na sakata ambalo limeikumba timu ya WCB hususan Zuchu baada ya ngoma yake kutolewa kwenye mtandao wa YouTube. Maneno mengi yanasemekana kuhusiana na ile ngoma.
Kwa YouTube yamesemekana
Since imetoka ni ngoma ambayo imekuwa ikizungumzwa tofauti kidogo, kwa maana kwamba hiyo Cheche, kwamba ni ngoma ambayo imesample sijui nini na nini, ingawa pia mtendaji mkubwa wa kitengo cha mambo ya digital kwa maana YouTube amelizungumzia, yes, amezungumzia hiyo issue.
Cheche okay. Kim huyo
Kim amezungumzia hiyo issue vizuri tu kwa upande wa Wasafi kwamba sababu iliyofanya hii video kuondolewa YouTube sio kwa sababu ni ngoma ambayo imeigwa kutokea sehemu nyingine, isipokuwa ni wavamizi wa kimitandao wamefanya mambo yao ya kimitandao, wakaenda kuistrike ile video mamluki wakaipiga chini.
kwa YouTube kwa upande wa Wasafi kweli. Mamluki.
Sasa huku mtaani kuna story nyingi, na nafikiri pia pengine hii inakuwa ni advantages kwa upande mmoja ama upande mwingine, maana hii sasa kati ya WCB, Konde Gang, sijui music nini nini ya Alikiba, I mean Kiba, Kings Music, record labels, kunakuwa na mvutano mwingi sana na kila mtu huwa anatumia weakness ya mwingine.
Kili Music, I mean Kiba Music sijui kitu gani. Kings Music ya mtu mwingine ili kusimama, neno si neno, linakuzwa, linakuwa tatizo.
Tunafahamu kuna comment pia ambayo iliwahi kutrend wakati ule wa Harmonize ambao alidondoka kwenye stage. I mean alidondoka kwenye kamba, alishukia vibaya.
I remember.
Ulikumbuka ile comment ya Diamond ili trend pia.
Nakumbuka.
Lakini sasa hii comment nayo imeendelea kutrend, ile ile imejirudia.
Kama imerudi, kama hadithi ni ile ile, imejirudia tu version nyingine.
Sasa huyu jamaa alimuuliza video Cheche imefutwa huko kwa wazee wa kukopi. Yaani huyu jamaa ni kama alikuwa oya video imeshuka huko kwa wazee wa kukopi.
Tushangilie.
Tushangilie. Sasa Harmonize hii comment yake kidogo imekaa haieleweki. Ni kama ni comment ambayo alitaka kumwambia huyu jamaa kwamba hatutakiwi kushangilia.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Lakini ukiangalia tena unaona kama ni comment ambayo na yeye pia Harmonize ameshangilia. Sijui unanielewa.
Hebu isome.
Alichokiandika Harmonize ni kwamba anamuuliza jamaa sasa, kilichokufurahisha nini bro mpaka ulete hizi habari kwa shamra shamra?
Isome.
Au ulihisi ndio itanifurahisha?
Moja.
Ajali kazini, kukopi ni kawaida, hasa ukiwa umefanya mambo mengi, ubongo ni kawaida kujaa. Kwa uwezo wa Mungu itarudi, tuhurumiane ili tuione pepo ya Mungu. Sasa hapo kwenye au hapo alipoandika kwamba ni kawaida hasa ukiwa umefanya mambo mengi, ubongo ni kawaida kujaa, anamaanisha nini?
Kuja kule watu washafika mwisho.
Yani hapo ndo habari ina trend.
Washafika ukingoni kwenye kufikiri. Ubunifu wao umeisha.
Ubunifu wako umekufa. Kwa hiyo hapa anamzungumzia nani?
Si unanielewa?
Anamzungumzia Diamond ambaye yeye ndo ana manage huyu Zuchu.
Mzungumzia Diamond.
Anamzungumzia yeye. Sasa atakuwa anamzungumzia nani?
Kwamba yeye Harmonize anahisi Diamond kashafika kwenye kingo ya maarifa, hapa ndo mwisho.
Uwezo wa kujaa. Sasa sasa hapo pia
Anavyohisi au ana maana gani?
Anamaanisha nini? Aya, ukija kuiangalia tena akiwa anamaanisha kwamba ubongo umejaa, kwani Zuchu yes ndo kwanza anaingia kwenye game ya muziki.
Fresh.
Yes ni fresh artist, si ni mwanamuziki ambaye anachipukia.
Fresh kabisa. Mpya na mwenye energy.
Anamaanisha nini? Anamaanisha nini kwamba ubongo kwenye kujaa? Au yeye wametumia mgongo wa Zuchu kwenda kumwataki mtu mwingine?
Mwingine.
Hii ni comment ambayo ina trend sana. Sijui unanielewa.
Naona kama wamelipana tu. Yule alilipa kule kwenye kuanguka, ajali kazini, nakumbuka baadhi ya maneno.
Wewe mtazamaji una maoni gani kuhusiana na hiyo kitu? Lakini pia Teacher Abdul, nataka hii ina trend na kila mtu anakuwa na comments zake kwenye hii kitu.
Sawa.
Kwangu mimi nilivyoona hapa kuna mambo makubwa hapo mawili.
Mawili.
Kwanza amepiga kwa maana WCB wao kama viongozi hawana creativity, wanarudia vitu na vitu kama hivyo.
Ubunifu umeisha.
Lakini pia Harmonize ameendelea kuonesha kwamba yeye ni tembo na pengine haogopi kitu chochote.
Chochote.
Kwa sababu ukija kuisoma ile comment ya mwanzo ambayo Diamond alicomment kwenye kudondoka yeye kwamba yeye sasa wabunifu wameshafika mwisho, hawana uwezo wa kufikiri.
Kwa hiyo anajihisi ana maarifa mengi. Yeye ndo tajiri wa maubunifu. Wenzio wameshafika mwisho. Ndo anavyohisi. Kwa hiyo tuzungumze katika hali ya kawaida. Tone ya Harmonize katika comment kama hiyo.
Ilikuwa ni ipi?
Anafurahia downfall ya Wasafi au ya huo wimbo uliofungiwa kutoka Wasafi, au ana sympathize nao, au anaonea huruma.
Au ni nini? Hapa ameng'ata na kupuliza.
Ameng'ata na kupuliza.
Ameng'ata na kupuliza.
Sasa kama hivyo ni vuguvugu, na vuguvugu tunashindwa kumhukumu, tunamhukumu vipi? Wewe niambie vuguvugu na mhukumu vipi?
Mimi hapa siwezi, hapa mimi nachoona kama hii
Ingawa Biblia inasema vuguvugu ndo hafai katika
ameng'ata na kupuliza, kwa sababu hapa mwishoni anasema tuhurumiane ili tuione pepo ya Mungu. One love. Afa akamalizia michatembo.
na Mungu kamweka hapo hapo.
Ndio, tuione pepo ya Mungu.
Sasa sisi tunaitafsiri vipi?
Wewe una maoni gani? Tuachie mashabiki pia, pengine na wao walikuwa na comment yao, lakini hiyo ni moja ya story ambayo imekuwa ikitrendi.
Kabisa.
Lakini moja ya story kubwa zaidi ambayo pia imeendelea kutrend hususan kwenye mitandao ya kijamii ni picha kati ya mkuu wa mkoa aliyokawa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa na Gwajima ambaye pia yeye ni mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Kawe kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Dar es Salaam, Paul Makonda, Lakawe.
Sasa hawa watu walikuwa na mvutano mwanzo, wote tunafahamu enzi zile za katika
Sawa kabisa. Kumbuka nchi ilikaa zizi la inawasikiliza wao.
ilikuwa Jumapili watu wanaenda kanisani mpaka Waislamu wanakwenda kusikiliza leo Gwajima anataka kuzungumza nini.
Kuzungumza nini kumuhusu mkuu wa mkoa?
Enzi hizo ilikuwa ni mambo ya koromije, umeelewa vizuri ya ajabu ajabu huko, umeelewa vizuri, ilikuwa koromije na vitu kama hivyo.
Koromije, sijui majina ambayo hata tuelewi. Najua.
Na katika watu ambao kwenye hili swala la aliokawa mkuu wa mkoa Paul Makonda kulizungumzia katika wakati ule ambao alikuwa anasimangwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ya shule ya elimu, kuhusiana na nini na nini, alikuwa ni Gwajima.
Gwajima.
Na Gwajima alikuwa anaunguruma kweli kweli, mtaliamsha dude, Tanzania inatikisika, watu wanataka kusikiliza Gwajima.
Nakumbuka. Najua. Mambo yalikuwa mengi sana.
Mambo yalikuwa mengi, lakini finally hao watu wameonyesha kupatanishwa na wamekutana kwa Cardinal Pengo, umeelewa vizuri ambaye
Oh. Okay. Mzee wa imani huyo. Enzi na enzi.
walikutana kwa mzee Cardinal Pengo, ambapo hii picha imetupa picha mbili kubwa.
Safi sana.
Picha ya kwanza ni kwamba tofauti kati ya Gwajima na Paul Makonda zimekwisha kwa sababu wote wamekaa pamoja, wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
Imekwisha. Ndio maana umeona wamekaa pamoja. Sawa kabisa.
Kama tunavyofahamu kwamba Paul Makonda yeye alikuwa anagombea ubunge, alikuwa anaomba mtiania ubunge Kigamboni, wajumbe wakafanya mambo yao, na ingawa kwa Paul Makonda inaweza ikawa sio wajumbe, ilikuwa tu ni swala la ushindani, kwa sababu hata kupishana kwake yeye na dokta ni kidogo sana, umeelewa?
Mapinduzi kabisa. Mtiania huko anaomba Kigamboni. Ni kidogo sana. Kidogo mno.
Lakini pia mzee wa kuliamsha dude ameshinda kupitia huku Kawe na anaendelea kuomba kura kwenye sehemu tofauti ndani ya jimbo la Kawe.
Kawe. Kabisa.
Lakini pia Cardinal Pengo, Cardinal Pengo ni kiongozi huyu, ni kiongozi mkubwa sana wa dhehebu la Roman kule Catholic, umeelewa vizuri.
La Catholic.
Na azi tunavyojua pia mambo yalikuwepo mengi pia, hata kuna wakati pia pengine kulikuwa na mvutano kati ya Cardinal Pengo na Gwajima.
Sawa. Nakumbuka.
Unakumbuka vizuri, kulikuwa na mvutano.
Nakumbuka sana.
Kwa hiyo hapa hii picha imeleta mambo makubwa mawili.
Kwamba amani imerejea.
Amani imerejea. Hakuna cha kwamba wewe ni mlokole, wewe sijui ni mnani. Hapa tunazungumzia viongozi wa dini wamekutana, wamejadiliana, ingawa mpaka sasa hatujajua ni kitu gani hii picha hayo mazungumzo yalikuwa ni mazungumzo ya aina gani, walikuwa wanazungumza kitu gani.
Kabisa. Sawa kabisa. Kitu gani?
Lakini hii picha inajieleza, habari picha inatuletea kwamba hawa watu tayari wana amani, tayari utofauti umekwisha.
Inajieleza. Habari picha. Wana amani. Mpaka kuwaona hivyo mtu ambaye tayari mlikuwa mnatukanana, mara mnadhalilishana, mnatoa habari mbaya mbaya za kumhusu mtu mwingine, si unanielewa?
Ndio mnadhalilishana, mnavutana huku na huku.
Sasa leo wamekaa katika meza moja, katika jukwaa moja, kwa picha moja ya amani, inazungumza nini?
Ndio. Inakuwaje?
Kwamba mambo yamesha, mshindi kashajulikana either au wote wameamua kuweka silaha chini.
Mimi nawapongeza, mimi binafsi napongeza, ingawa sijajua pengine hii picha walikuwa wanazungumza kitu gani, pengine baadaye tutakuja kujua, lakini nimepongeza kwa hatua ya hawa watu ambao tunawaita ni viongozi.
Mambo pia inawezekana. Kabisa. Na tunajifunza kutoka kwao.
Tunajifunza kutoka kwao hawa viongozi wa kidini pamoja na wa kiserikali, kwa sababu Makonda ameshakuwa mtumishi wa serikali, ni mtu ambaye ana heshima yake kubwa, kuonesha amemaliza tofauti na mtu ambaye alikuwa hasimu wake by then, imeleta picha nzuri kwamba hakuna sababu ya watu kuendeleza kuwa na matatizo pasipokuwa na sababu za msingi, na kama hizo sababu za msingi za kugombana zipo, basi ipo haja ya kukaa mezani.
Kabisa. Sana sana sana. Kwa kweli. Kabisa. Meza zinazungumza, meza zinaamua.
Zina kama kawaida kwenye makauli yako, meza zinaamua.
Meza zinaamua, meza zinaamua. Diplomasia muhimu.
Ndio.
Mtafute Bakari Kinyogoli mzungumze. Huyu mwanamke mnayemgombea yaishe, yaishe.
Vipi?
Alafu mwanamke mwenyewe mke wa mtu.
Afu wewe.
Mimi nimeongeza.
Sawa, lakini pia kwa kumalizia, kumekuwa na story ambayo imekuwa ikiendelea na kumekuwa na picha ambazo zimekuwa zikisambaa sana kupitia mitandao ya WhatsApp ambayo inavyosemekana kuna msichana mmoja kutokea chuo cha AFM ambaye zimevuja picha zake za utupu.
Sawa.
Msichana huyo ambaye pia picha yake imeendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali, hususan hata sasa ukienda Instagram utakutana nayo, imeonesha mimi sijapata hiyo connection, kwa maana hizo video sijaziona, nina hamu sana nizione.
Sina bando, ngoja leo ni itabidi Kwani connection zishakemewa na TCRA?
Ndio hazitakiwi, lakini nimeona watu kwenye status wanaomba connection na nini na nini.
Kwani bado ipo? Hazipo tena. Hebu nitajie majina yao.
Sasa mimi nachotaka
Majina yao watu watano tu.
kilichofanya hii story tuweze kuizungumza na tuilete kwenye kipindi cha Yaliyojiri, kipindi kikubwa kabisa, ni hii tabia ya watu kushare private zao kwenye public, kwa maana ya kwamba Kwenye mahusiano, na hili swala hata Menina pia ni muhanga wa hili jambo, na alikuja kuzungumza hapa pia, aliliweka wazi kabisa kwamba kuna vitu watu wanavifanya wakiwa kwenye mapenzi, lakini kuna watu ambao wanakuwa na nia mbaya, wanakuwa na dhana mbaya, wanakuwa na malengo mabaya ya ovu, kwa sababu kusambaza picha za uchi ni uhalifu.
Amezungumza hapa. Sana sana. Ni ovu. Sawa kabisa. Mkubwa.
Umenielewa vizuri eh?
Nadhani sijui ifike kipindi mtu akamatwa awekwe ndani tumuone.
Tatizo ni nini? Au watu waache tu hiyo michezo?
Na kimsingi niamini mimi Chombo.
Itawezekana?
Sisi wavulana, sisi wa baba, sisi maanko, ndo tunakuwa shinikizo la kwanza kwenye kurekodi hivi vitu.
Kwenye haya mambo.
Niamini mimi, sio wadada.
Sasa na mimi hapo pia mimi hapo natofautiana na wewe.
Sio wadada. Sio wadada.
Unajua natofautiana na wewe kwa nini? Wapo wanaume wenye hizo hulka za kutaka picha za nusu utupu kwa watu wao, pengine za utupu kabisa kwa malengo ya wao kupata ashki na vitu kama hizo, pengine za utupu kabisa kwa malengo ya wao kupata ashki na vitu kama hizo. Na wengine huwa wanadanganya kwa sababu ya umbali, distance, nini na nini. Lakini pia wapo wanawake ambao na wao pia huwa wanataka kuwavutia wanaume wao. Kuna wanawake ambao wanaamini kwa kufanya hivi huwa wanawafanya wanawake, umeelewa?
Wanaume.
Wanawafanya wanaume wazidi kuwapenda, kumfanya sijui mke wangu umesafiri kimbali, kwa sababu haya mambo sio kwa wapenzi tu, hata waliopo kwenye ndoa pengine huwa wanayafanya.
Wanayafanya.
Umeelewa vizuri? Wako huko sijui niko Dodoma kikazi, basi nitumie walau nikuone kidogo na vitu kama hivyo. Sasa mimi tunataka tuangalie kwa mapana, kwa maana hizi tabia za hawa wanaume ambao wao ndo wamekuwa source kubwa ya kuzituma hizi picha kwa marafiki zao ama kuziachia kwa malengo ya kuonesha.
Kwa kweli tuiangalie kwa mfano. Na ndio maana nikakwambia sisi ni tatizo sana. Na kama mtu alikutumia ni faraha, kwa nini wewe uipeleke kwa mtu mwingine?
Kwa nini uoneshe? Lakini kwani mzee wa Kilinge, hakuna namna yoyote ya kuonesha kwamba wewe na mpenzi wako mnapendana bila kufanya hizo mambo? Tatizo linakuwepo wapi? Kwa sababu kama leo huyu dada tayari yeye ameshakuwa muhanga.
Na huyu bwana saa nyingine asionekane kwenye hiyo video.
Hajaonekana maybe, hajaonekana maybe.
Do you see? Usi unanielewa?
Umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo hawa ni waathirika kila siku. Na nadhani hii ni mifumo ambayo ipo. Nadhani na tunarudi kule nyuma. Mfumo dume chombo umetawala sana.
Na ni mbaya sana.
Niamini mimi. Kwa sababu na ni mbaya, una athari sana. Unawafanya hao wanakuwa tabaka la tatu kila siku.
Ndio.
Wasichana, wadada wanakuwa tabaka la tatu kila siku. Kwa sababu hata katika desturi tu ya kawaida kwenye tumezoea, imezoeleka. Mwanamume ndio mwamuzi wa kufanya tendo, sasa tufanye, sasa tusifanye. Katika desturi tu ya kawaida, hata wewe jichunguze.
Desturi tu ya kawaida.
Lakini muda mwingine hata pale muda wa kufanya, wa kushiriki tendo, mwanamume ndo anaamua either tutumie kinga ama tusitumie.
Au tusitumie.
Kwa hiyo hii dominations inaanziaga mbali. Na wadada wanavyozidi kuentertain inazidi kuingia.
Na haya ni moja ya
Sio, unanielewa? Na ina jeopardize heshima zao.
Na hii ni moja ya athari kubwa ya teknolojia, kwa sababu imekuwa ni kazi rahisi sana mtu kuweza kujifanyia hivi vitu, kujirekodi na kumtumia mwenzake, tena katika quality iliyokuwa bora, kwa sababu wasichana wengi wanatumia hizo simu ambazo zinachukua picha.
Kabisa. Bora anaonekana hadi sura. Kwa kweli jamani, nadhani tujifunze. Na unaiamini vipi simu yako?
Tujifunze,
Simu watu wanaporwa kwa mtogore pale, simu inaondoka, simu kwa fundi, simu, kuna mambo mengi umempa rafiki yako, usiamini.
licha ya kuporwa ni kwamba mimi nacho unampa rafiki yako, anaweza na yeye akaitoa.
Na ukiona mtu anakuambia tena, na shauri kama mmekutana na mtu sio na nini, simu zenu zichukue, zizingize rubber band, zitie chini ya uvungu.
Anakwambia hizo mambo zitupie huko.
Ukimwona anasema sijui mrekodi, taulo lako inua nao sasa hiyo, kimbia.
Mwambie achana nayo mambo. Mwambie unataka kufanya nini?
Kimbia.
Tumefika hapa, mke wangu umekuja nyumbani, simu unashika, simu ni ya nini?
Kimbia.
Tuache hiyo simu na
Hakuna mapenzi ya kuhatarisha heshima zenu.
kabisa. Na mimi naongea katika lugha ya kukemea kwamba ifikie time watu wajitambue, umeelewa vizuri, waachane na hizi mambo, kwa sababu licha tu ya kutuma, hata ukijipiga wewe picha ikawa kwenye simu yako.
Yaani hakuna. Kwa kweli. Kwa kweli.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Google Photos. Google Photos, utaratibu wa simu za Android, hata Apple Store pia wanatoa ka space fulani kwenye simu kwenye Google kule, ambako kule unajua unaweza kununua MBs, unaweza kununua GB kama storage, sehemu ya kuhifadhia mambo yako.
Okay. Okay. Okay.
Sasa kuna utaratibu ambao hizi simu zina upload yale material automatic kwa ajili ya kuya reserve, kuyatunza. Kwa hiyo kwa mfano nimeituma leo picha yangu, labda leo ni Juni 15.
Okay.
Juni 15 mwakani itakuja notification kwamba Juni 15 kama leo uliwahi kupiga picha kama hii, inakuletea kumbukumbu. Lakini pengine wewe mwenyewe ukitaka kupata zile picha ambazo umezifuta hapa, unaweza ukazipata pia kule kwenye Google Photos.
Hebu niambie. Hebu niambie. Haya.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuihack email yako Maanake huyu totally ana uwezo wa kupata access ya zile picha. Kwa nini watu wanaendelea kufanya hivyo vitu?
Jamani, mnaona mchezo hatarishi.
Kwa nini watu wanaendelea humridhishi?
Humridhishi mtu kwa kufanya hivyo, ila unaweka heshima yako rehani
Of course chini, kwa sababu na internet is too bad, ni mbaya sana, kwa sababu kitu kishaenda kwenye internet
kabisa. Utajifungia, utashindwa kuongea na wakwe, utashindwa kuongea na shangazi Saida, utakaa ndani unalia peke yako, mara wewe kajinyonga na sidilia ya mjomba wake.
milele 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 milele. Wito. Sasa nilifanya jitihada za kumtafuta yule binti ambaye amepata huo muhanga, picha zake
Sidilia ya mama mdogo, sio ya mjomba. Na umesema ni mwanafunzi?
ni mwanafunzi wa FM inavyosemekana ni mwanafunzi wa FM. Nimejitahidi kupata mawasiliano naye tuweze kuzungumza naye pengine, kwa sababu tunajifunza kutokea kwa wale wengine ambao wameshawahi kupata majanga haya. Kwa namna moja ama nyingine, ili ni janga kwake na ni msichana mdogo, ukimwangalia hata kwa picha ni msichana mdogo, kwa zile picha nzuri ambazo zinasambaa ni msichana mdogo.
Sana. Sana sana sana. Sijaziona. Picha nzuri tena.
Ndoto yake picha zile ambazo amepiga za kawaida za picha yake halisi, achana na hizo picha za mbaya.
Picha halisi. Hizo mbaya ziache.
Ni msichana mdogo ambaye ana ndoto kubwa, anatamani kufanya vitu vikubwa kabisa.
Namuelewa.
Kwa hiyo sasa ipo haja ya kuweza kuzungumza naye, pengine tujue ni kitu gani ambacho kilitokea.
Kilito
Sasa hili swala watu wanatakiwa waachane nayo mambo.
kwa kweli ni funzo.
Wale wanaosambaza, wanaoomba hizo picha, sijui wanaofanyaje, ni kosa kisheria.
Sawa kabisa. La jinai.
Ni kosa kabisa, hutakiwi. Na mamlaka zimekuwa zikifanya kazi kubwa sana kuelimisha watu juu ya makosa ya kimtandao.
Usithubutu. Nitumie, nitumie, nitumie.
Wewe nitumie connection, wanaifanya na connection sasa hizi na utabebwa kweli.
Hey, utatumiwa wewe, yani utabebwa sasa.
Mwache na mkome kufanya hizo mambo za kutumiana hizo mambo, pesa nyingi, na unaweza ukaenda jela.
Na unajua faini yake ni shilingi ngapi? Ni pesa nyingi sana ya Kitanzania. Sasa hiyo nyumba yenu ya urithi sio utaiuza.
Utaifanyaje bwana?
Shauri yako.
Mimi nawashukuru sana CRDB Bank kwa sababu wao ndio wanatupa nguvu kubwa kupitia Malkia Account.
Onyo hiyo. Kabisa. Malkia account.
Umeona bwana, tangazo letu limeenda mjini. Sawa.
Limeenda mjini.
CRDB account unaweza ukaenda kwenye tawi lolote lililopo karibu nao ukaweza kupata maelekezo mazuri kabisa kuhusiana na hii Malkia account ambayo pengine itakufanya wewe uweze kubadilisha mtazamo wako, itakusaidia of course.
Kwa kweli. Itakusaidia.
Na ni kwa wanawake.
Itakusaidia sana. Kwa wanawake.
Tayari wajanja wameshana, na tuliahidi kwamba tutamfungulia dada wa kazi, na tunaendelea kuahidi kwamba tutakuja kuwaonesha akaunti ya dada wa kazi ambayo tayari tumeshamfungulia ya Malkia account, ili vihela vyake vya mshahara anavyofanya kazi yake, anavyolipa vya mboga, aviweke kule, aviwekeze.
Kazi. Account. Vya mboga vya nini? Anapopewa na zungu, ingawa zungu mwenyewe hata ahongi.
Zungu mbaya yule.
Zungu ahongi.
Alafu tumemiss dada wa kazi kweli kweli.
Inarudi very soon kabisa.
Inarudi? Exclusive inarudi. Comment zimekuwa nyingi.
Very soon.
Yaani saizi Alafu saizi
Count days. Count days, hours, nadhani wahesabu masaa.
ukiposti kitu chochote kule YouTube, umeposti labda mtoto Chanika kaibiwa, mtu anakuja comment pale dada wa kazi.
Yeah.
Sasa dada wa kazi is coming soon au vipi eh?
Jamani. Inakuja muda si mrefu.
Lakini mimi nisikufiche, najisikia fahari sana pale ambapo muonekano wangu unakuwa smart.
Wajiandae.
Na nashukuru sana Petman Rasta Safi, wao ndo wananinyoa. Kuna jamaa ndo anasimamia mchezo na uliniambia utakuja.
Ndo nasimamia mchezo.
Kwa hiyo nasubiri nywele zikue pale tukampata jamaa mmoja anaitwa tunaenda anaitwa na wametupa ofa wa kipindi cha Yaliyojiri, tunakwenda tunanyoa.
Mimi naenda. Nasubiri kimsitu kibuna kishachamaa naenda. Okay.
Kwa hiyo kuna jamaa anaitwa Kinyozi mwenye kipaji, yeye ndo anatisha.
Basi sisi tutakuwa pale.
Afu na dada pale anaitwa Sabrina, ndo mambo ya dread dread nini, anaweza akakuosha nini akakuwa vizuri kwa smart.
Sema kitu kama tunda ubuyu dread haifai.
Mimi naitwa Chombo.
Naitwa Abdul Usanga mzee wa Kilinge.
Asante sana kwa Megi, yeye ndo director wetu. Na alitaka kukata lakini kwa sababu tulitaka kumtaja hajakata. Sawa, shout out kwako Megi. Next time.
Haya, na hii ndio yaliyojiri.